Naitwa Michael Kamkuru, ni meneja takwimu na msimamizi wa utekelezaji wa mpango wa Kiufunza. Ni mpango wa kutoa motisha kwa walimu wa shule za umma kwa madarasa ya kwanza, darasa la pili, darasa la tatu. Na hii ni motisha kulingana na ujifunzaji na ufaulu wa wanafunzi katika hayo masomo na hayo madarasa, na walimu lengwa katika hayo madarasa na masomo wanapewa motisha baada ya wanafunzi wao kupimwa katika majaribio maalum ambayo yanaendeshwa na shirika la TWAWEZA. Tumekutana Dodoma katika mkutano na mafunzo ya kujiandaa kurudi tena katika shule za mpango wa Kiufunza baada ya walimu kufanya vizuri, kuongeza ujifunzaji na uelewa wa wanafunzi wao na kuweza kujipatia na kujishindia zaidi ya milioni 400 za bakshishi ambazo zinalipwa kwenye akaunti zao moja kwa moja, na hizi hazihusiani na mshahara wao wa serikali. Mkoa wa Dodoma umekuwa ni mkoa wetu maalum kwa sababu ndo tunapofanya maandalizi na mafunzo, na uko tofauti kidogo. Ni mkoa ambao una shule 5 pekee na zote ziko halmashauri ya Dodoma Jiji. Na kwa sababu bakshishi ni fungu lililowekwa linashindaniwa na shule zote, shule za Dodoma pia zimeshindanishwa na shule za mikoa mingine. Ni kwamba mkoa wa Dodoma umefanya vizuri, umepata zaidi ya milioni 20 ukiwa na shule 5 tu. Lakini bado kuna mkoa kama Lindi ambao una shule nyingi zaidi, wenyewe umepata milioni angalau kama 30. Kwa hiyo unaweza ukaona mbali na kuwa na shule chache, bado Dodoma imefanya vizuri sana. Na kuna shule ya Dodoma Makulu imejishindia bakshishi maalum ya miundombinu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 5, na zimeshaingia kwenye akaunti yao, na tutakapowaona shuleni tunaamini watafurahi sana. Mafanikio tuliona ni makubwa. Tulianza kuyaona mwaka 2016 kwenye awamu ya pili ya utekelezaji wa mpango, ambapo serikali ilianza kupeleka ruzuku moja kwa moja kwenye akaunti, ilianza kupeleka ruzuku moja kwa moja kwenye akaunti za shule. Tulichangia kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya utafiti wetu wa awamu ya kwanza. Lakini mafanikio mengi tunayaona kwamba tumeshagusa zaidi ya wanafunzi 275,000 kwa hii miaka ambayo tumetekeleza, na wameweza kuinua viwango vikubwa vya kujifunza stadi za msingi. Na pia tumegusa sana miundombinu ya shule, ambapo karibia sasa hivi fedha ambayo imeingia kwa walimu na shule inakaribia bilioni 2 za Kitanzania kwa awamu zote ambazo tumekwisha kutekeleza. Kwa Dodoma tuna shule 5, Dodoma Makulu, tuna shule ya Chihikwi, Vikonje, Hombolo Bwawani na Ng'ong'ona.